Habari, mambo, karibuni wote ambao mmekuwa mkiendelea kuifuatilia channel yetu ya Urembo na Asili. Leo wapenzi, nimewaletea video ambayo inaonyesha jinsi gani unaweza ukaosha nywele zako kwa kutumia apple cider vinegar au ACV. Hapo hii ni vinegar ambayo nimeitumia ni American Garden, lakini kuna nyingine ambayo ni kampuni ya Bragg, ile inauzwa ghali ghali sana. So hii kwa sisi ambao tuna uwezo wa chini unaweza uka afford ni hii ambayo ni American Garden. Though zote zina matumizi sawa, ni vile tu kampuni kama unavyojua. So kitu ambacho utahitaji kuwa nacho ni hiyo vinegar yako ambayo ni ya apple cider. Kuna vinegar ziko nyingi nyingi, lakini sisi tunatumia apple cider vinegar kwa sababu ndio yenye ina nutrients na vitamini ambazo ni muhimu sana katika utunzaji na ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo utahitaji kuwa na hiyo vinegar, lakini pia utahitaji kuwa na maji na chupa ya kunyunyizia au kupulizia au spray bottle yoyote ulionayo, kama hiyo mimi ya kwangu. Though, yeah, so sorry. Kitu ambacho utahitaji kufanya, utapima hii apple cider ya kwa hiyo utaipima kwenye chupa lako. Mimi napimia moja kwa moja kwenye hili chupa langu lenye uwezo wa kunyunyizia ama spray bottle. Nitapima kiasi cha chini, yani ni kiwango ambacho nitaweka cha vinegar. Nita make sure naweka mara mbili ya maji, kwa sababu hii vinegar ni acidic in nature. Huwezi ukaitumia tu yenyewe. Kwanza ina harufu kali pia, lakini inawasha, hasa kwa watu wenye nywele, wenye ngozi ya kichwa ambayo ni very sensitive. Kwa wale, kuna wengine wanakuwa na vidonda kwenye ngozi ya kichwa, wenye mapunye, hutakiwi kutumia hii kwa sababu itaongeza madhara katika hayo madonda yako au hayo mapunye au ngozi yako ambayo ni very sensitive. Usitumie hii kwa sababu ina asidi kali, hata ukifungua tu utaisikia ina harufu, yani harufu yake ni kali sana kwa wale ambao wamewahi kuitumia. Kwa mimi hiki kiasi nilichopima kwenye hiki kichupa nitaweka kiasi hicho cha mara mbili cha maji. Kwa utaona itaongezeka hapo, nitaichanganya na kuimix. Ya, kwa hiyo sio lazima ukawa na kipimo kwamba kinaonyesha hapa upime mpaka mils kiasi fulani, no. Unaweza tu ukakadiria, labda ukapimia kwenye kichupa chako, hivyo basi kiwango cha maji utaongeza mara mbili ya ile vinegar, apple cider vinegar ulioiweka. Kwa hiyo hivi ndio inavyoonekana baada ya kuichanganya na maji na iko tayari kwa matumizi. Okay, my dear, utaanza kabisa kwa kuosha nywele zako kwa kutumia shampoo. Na hii ni shampoo yangu ambayo ni honey, imecontain honey, imecontain asali. Kwa hiyo nitakwenda kuosha nywele zangu kwa kutumia shampoo hii. Na hii shampoo, yani hii process ya kuosha nywele kwa kutumia apple cider vinegar inasaidia sana kuondoa miwasho kwenye ngozi, au kama ngozi yako labda umekuwa ukiosha siku zote na shampoo, lakini kuna kuwaga na zile mafuta waga yanagandia sana kwenye ngozi ya kichwa. Kwa unakuta muda mrefu, yani hata ukiosha nywele yako bado ngozi ya kichwa inakuwa kama ina mafuta mafuta. Lakini ukitumia apple cider vinegar inaenda kuondoa kila kitu kwenye nywele zako, yani hasa, yani ni nzuri zaidi kama hujaiosha kwa muda mrefu nywele zako. Na tunazingatia zaidi kwenye ngozi ya kichwa. Mimi hapo baada tayari nishaosha nywele zangu kwa shampoo. Nywele zangu zinapitia changamoto moja ambayo niko kwenye situation ambayo inapelekea nywele zangu kukatika, lakini sijakata tamaa. Nitaendelea kuzihudumia nywele zangu kwa kutumia hii apple cider vinegar. Apple cider vinegar ni nini? Apple cider vinegar ni juice ya apple ambayo imewekwa kwa muda fulani ikaoza. Na inavooza ina produce kitu kinaitwa acetic acid na kutoa vitamini muhimu kama vitamini B, vitamini C. Unaweza ukaitumia kwenye chakula, kwenye sehemu mbalimbali, lakini zaidi pia ina faida katika nywele zetu. Hii inaondoa pia, inasaidia kufanya nywele ziwe zina shine, pia hasa kwa wale wenye matatizo ya mba, kuwashwa kwa ngozi ya kichwa. Hii inasaidia sana. Kwa hiyo unaweza ukaitumia mara mbili kwa wiki au mara moja kwa mwezi, inategemea na aina yako ya nywele. Kwa wale ambao ni sensitive, wana ngozi zenye Ni sensitive, yani wanapata madonda kwenye ngozi ya kichwa. Usitumie ukiwa bado una vidonda vibichi. Hakikisha kwamba kimepona na ndipo utakapo itumia. Na tunalenga zaidi kwenye ngozi ya kichwa ili iondoe uchafu, build up zote, takataka zote kwenye nywele. Yani inasafisha, inaondoa kila kitu. Kwa hiyo inasaidia hata kufungua vitundu vya ngozi ya kichwa na kusaidia kukuza nywele mpya ziweze kutoka. Kwa sababu ngozi ya kichwa ikiwa chafu, imefunikwa funikwa na mafuta mengi mengi, inazuia hata ukuaji wa nywele. Lakini ukitumia apple cider vinegar ina stimulate hair growth, inaongeza shining kwenye nywele, pia inarudisha rangi ya nywele. Kwa hiyo ni muhimu sana kuitumia apple cider vinegar katika safari yako ya utunzaji wa nywele. Kama nilivyosema, napitia changamoto ambazo nywele zangu kila nikishika zinakatika mno mno, lakini sitokata tamaa, nitaendelea hivi, najua nitakuwa sawa. So naendelea kuzipa treatment kama hizi. Baada ya hapo, ukishapulizia utavaa kofia yako ya plastiki na utakaa muda wa nusu saa, na kisha utaiosha hii apple cider vinegar yako kwenye nywele. Usikae nayo muda mrefu sana, kaa nayo kwa muda mchache, kisha ioshe kwa maji ya baridi na kisha uendelee kufanya process zingine. Yani ukitumia apple cider vinegar usiache nywele zako bila kuweka steaming, kwa sababu apple cider imeondoa kila kitu kwenye ngozi yako ya kichwa. Kwa hiyo ngozi yako na nywele zako pia zinakuwa ziko dry, zinakuwa kavu. Kwa hiyo huwezi kuziacha hivyo tu ukaenda kusuka bila kuipa treatment nyingine. Kwa hiyo hiki kiasi ndo kilichobaki, kimebaki kidogo. So mimi hiki sitaweza kukitumia tena, nitakwenda kukimwaga kwa sababu process hii nitaifanya tena baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo hii hapa mimi ni conditioner ya kawaida, nahitaji kurudisha at least unyevu kwenye ngozi yangu, kwenye nywele zangu na ngozi ya kichwa. Kwa hiyo nikaiweka hii baada ya kuisuuza hiyo apple cider vinegar, na huu ndo muonekano wa nywele zangu baada ya kuitumia.